Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Chama cha ACT Wazalendo kimetangaza kushiriki kwenye uchaguzi mdogo wa jimbo la Buyungu na kata 79. Hayo yamesemwa na makamu mwenyekiti wa chama hicho bara, Shaaban Mambo. Amesema uamuzi huo umefikiwa na kamati kuu baada ya kufanya tathmini. Amesema kamati imeona umuhimu wa chama hicho kushiriki katika uchaguzi huo kwa lengo la kujijenga zaidi.
Mashirikiano kwa upande wa pili swali lako ni hiari. Mtu halazimishi kushirikiana na mtu mwingine, ni hiari kama ya mtu na mtu, basi na chama na chama au na vyama vyote vya kisiasa, ushirikiano ni hiari. Kwa hiyo hatumfungi mtu wala hatumlazimishi mtu kushirikiana, ila tunafanya jitihada kuhakikisha kwamba vyama vinakwenda kushirikiana. Na mnakumbuka huko nyuma wakati wa chaguzi zilizopita zile ambazo sisi hatukushiriki, wakati wenzetu wanakwenda kwenye zile chaguzi, sisi tulianzisha jitihada ya kuviendea vyama, ndio maamuzi kabisa kamati kuu kwenda kuviendea vyama kuanzisha ushirikiano ulio bora zaidi katika masuala yote yanayohusu siasa katika nchi yetu. Na tumetembelea vyama vyote na mpaka ACT ikafikia kuunda chombo tulichokiita UDF. Sasa hiki chombo
Amesema chama hicho kipo tayari kushirikiana na vyama vingine vya upinzani kwa kusimamisha mgombea mmoja ili kushindana na Chama cha Mapinduzi.
tunakuja sasa kwenye swala ambalo ACT tumesema kwamba tutashirikiana na vyama. Moja ya ushirikiano ni kuhakikisha kwamba tunaachiana nafasi pale ambapo tunaona kwamba huyu mwenzangu ana nguvu kuliko mimi. Na kwa Buyungu pia si Chadema peke yake, chama chochote ambacho kinaona kinaweza kuwa na mgombea mzuri kuliko wa kwetu sisi, hatuna ubishi na hiyo, tutawaachia. Kama ambavyo tunaamini na wao wakiona mgombea wetu ni mzuri kuliko wao, na wao watatuachia.
Kwa upande wake, katibu wa itikadi na uenezi wa chama hicho, Ado Shaibu, amegusia swala la mabadiliko ya mswada wa sheria ya Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS.
Baada ya jitihada za kutaka kuifuta TLS kujulikana na makelele mengi na zikazimwa, sasa zimekuja jitihada za kuhakikisha kwamba TLS, nitumie lugha ambayo itakuwa kali kidogo, inafanywa kuwa important, inafanywa kwamba isiwe na meno, isifunction sawasawa, iwe kazi bure. Na nina imani kwamba TLS yenyewe, mtandao wa wanasheria ni mpana sana, watasimama imara kuhakikisha kwamba mabadiliko haya hayapewi nafasi.